Leo mimi nimesema niongee kastori ninaona kakiendelea on social media ya huyu askari anaitwa Kinuthia na Betty. Hiyo story is not just creating of content, but I would like to kukuchanua na kukuambia kitu moja, my sisters. Hii ni great message inasendiwa to you, and if you will take it as a content, as a joke, my friend, siku moja kitakuramba. Unaona huyu Kinuthia kwa mfano tuseme, na Kinuthia nataka unielewe, ninatoa mafundisho kama pastor katika video zako. Huyu msichana anaitwa Betty ama huyu mama anaitwa Betty, tukimwangalia na uso wa macho ya kawaida ya mwanadamu, kuna wanaume wanaona hajafika level, hajafika gauge fulani, so that aitanishwe na yeye. Kuna wanawake wanajiuliza alikosa mwanamke akaona huyu wife yake kama Kinuthia ameoa. This is atomic bomb, unaweza kalia tu hivi bila wewe kujua. Wacha niwaambie one secret about men. Men, they invest their time, they invest their jokes, they invest their joy, they invest their money to a woman who does not give them stress, who does not show them competition, who does not despise them, who does not disvalue them. Are we together? Angalia venye Kinuthia anacheka na aka kasichana ama huyu mama. Inakuonyesha moyo wa Kinuthia kuna mahali ulifika. Hata kama ni officer, hata kama ni content creation, kuna kale the boy child ako na kasichana fulani ana make nako jokes, anacheza nako, anatembea nako, na mke wa Kinuthia akaweza leta ujinga kidogo tu wa kurusha maneno bila kuchunga, kudespise mzee, anaweza jikuta akiwa na replacement. Replacement inaweza ingia anytime na si bali. We angalia venye aka kasichana akajai jua saluni ni nini, lakini Kinuthia anakapeleka saluni. Bwana asifiwe. You see, because men either ni lover ama ni friend ama tu ni men, they invest their time, their resources, their energy, their thinking to a place where anaonyeshwa I'm comfortable with you. Na mwanaume anaweza osha chochote. Halo, wewe muone Kinuthia akiosha kitu, amuoni Kinuthia akiosha kitu, na kanaweza pata figa, Kanaweza nona, Kanaweza pata mpaka sasa ninaongea kama man, kanaweza ongeza mpaka nyash. Mnaangalia mnaona siaka niko kalikuwa kanakaa hivi namba 11. Sasa Bwana asifiwe. Maana kuna chenye Kinuthia anapata na aka kasichana kanaona tu huyu mama tu anaona, si unasikia venye anaambiwa twende rumu, sijui twende wapi, anasema mpaka moyo wake unafungukia huyu brother. Nilikuwa na watch ingine amempeleka mpaka shopping akanunua manguo. Nilikuwa naona ingine mpaka asijui ati kuna siku alikasirishana mpaka akambidi Kinuthia anunue mayai na amfanyie shopping so that baby girl he cool down. Aha, wewe sema ni Turkana ni mbali. Utajua kwa moyo wa mwanamume hakunaga mbali. Turkana inaweza kuwa hapa. Wadada, learn, jua kunyenyekea, jua sikuolewa si kusema umepewa license ya kurusha maneno venye unataka. Kuolewa, sisters, it does not guarantee you, and it does not qualify you uwe unarushia your husband maneno venye unataka, auchungi, you are not sieving your words, hauna kichungi kwa mdomo. Kuolewa, it does not mean for you now to, because you are a wife, it does not mean that ati sasa bwana yako anakubeg conjugal rights zake anakubeg. In fact, sheria inasema ya kwamba, na Bible inasema, sheria na Bible, sheria ya Kenya inasema you can divorce your partner if hakupatii conjugal rights. Sasa your husband analala kwa kiti, umelala mpaka na jean.
You deserve divorce. Sheria ya Kenya inasema hivyo. Sheria ya Bible katika Exodus, I think 21 verse 10 ama Exodus 10:11 inasema hivi: if a man get married to a woman, you as a man, you are supposed to give your wife conjugal right, rightly, equally. So na inasema if you will not fulfill that, Exodus 21:10 ama Exodus 21:10 and 11 ama Exodus, the vice versa, okay? Inasema if you will not satisfy your wife with the conjugal right, she has a right to go freely without any question, na aende akaolewe kwingine. Ndio ndio kinasema atoke kwako. So husbands, jifundisheni kupeaga conjugal vizuri. Paul akiongea in the New Testament anasema hii maneno ya conjugal, ujue ya kwamba your body as a woman is not yours, is your husband. Ujue ya kwamba your body, man, is not yours, it is your wife. Na hii kitu itiliwe mkazo, yani itiliwe maanani, ikuwe ni kama Bwana atukuzwe, haleluya, kama dawa 3 times 4 kidaktari, ikae hivyo. The other thing, wanawake, ningetaka mjifundishe na hii video ya Kinuthia na Betty. Mwanaume nimesema hivi, anaweza osha chochote na anaweza toshereka mahali popote. It is not your beauty, your face beauty that attracts men. It is not your nyash that makes men to love you. It is not hips that makes man to love you. If a man is loving you because you have a beautiful nyash, yenye naonaga wadada wakitengeneza kule gym, maana mimi naendaga gym, naona zikiundwa, hizo zinakuwaga nyashi za lust, immorality. Amtakagi hivyo, shauri yako. Mimi naitagwa Ebu. Haya, kitu ingine sio face. We don't love you because of your face. We don't love you because of how beautiful your face is, how body shape yako iko. Angalia kakasichana kako na Kinuthia, ni beauty gani kako nayo? Ni nini kako nayo ya uso ya kupendeza? Na munielewe vizuri. Ni hips gani kako nazo? Kama ni mwanaume anafuata hips, akana. But moyo wake, she is beautiful in her heart. Despite kana kunywa 20 bob every day, chang'aa ya 20 bob, her heart is beautiful. Women, we marry you because your heart is beautiful. We don't marry you because you have a good nyash. Because by the end of the day, nyash does not produce anything. Nyash does not make you to be a woman. Are we together? Character makes you to be called a wife. We as men, we marry character. Nanielewa? So unaweza kuwa wewe ni beautiful lakini you don't know how to talk. Character yako ya kuongea ni mbaya. Wewe uko very beautiful, hata kwa kitanda unajuaga kugonga mwanaume, your husband, mwanaume yoyote, all manner of styles unaweza kaa. But we don't marry styles, we marry character. Unaniongelesha aje? How are you presenting your words to me? We ni kuniuliza we ni mwanaume ya saa ngapi? Wanaume wakitengeneza pesa ulikuwa wapi? Nilikuwa hii dunia. Season yangu yaikuwa. Are you a woman who compare men with other, your husband or your man with other men? Are you there? Are you a gold digger? What are you bringing on the table? Ama unaleta matiti na mdomo na uso na nyash ati ndio inafanya uolewe? No. We marry character. How hardworking are you? Ni saa hizi nikainua kampuni, can you be able to manage that company when I will die? In case kama sasa ni wakati wa CBC, me I don't do homework. Hata sishikanishanagi, that is my wife duty. That's me. But na mimi kushughulika upande wa pesa, anajua I'm best. But I'm poor katika education, upande wa watoto. I'm very poor. Tunaelewana? So, wadada, someni na huyu msichana. Mke wa Kinuthia, soma na huyu msichana. Unaweza jikuta you are out na ukute Kinuthia amekatalia. Na wimbo wa Kikuyu inasemaga hivi, na makiendana ĩ, na makiendana tukiugaga tarĩ itheru, ama tukionaga tarĩ itheru. Na ukute Kinuthia akikuja leaf anasema ngoro yakwa ĩrĩ muru, ngoro yakwa ĩrĩ Turukana.
Anyway, unaona aje?